Maana nyinyi ndio mnakomboa Kenya. Ndiposa mnaona watu wote wameweka macho hapa, si ndio?
Safari hii tu occupy leadership kabisa, mchukue kadi, mwende mugombee viti ya MCA, muingie kule ndani, we occupy leadership. Tuingie pale ndani. Itakuwa kampeni ya ku occupy leadership na vijana wa Kenya, kwa sababu nyinyi si wa kabila.
Sasa nyinyi watu ya magharibi, I want to challenge you today. Please unite behind your three leaders. Ndio wakuja tuketi tukubaliane vile tutaunda serikali, si ndio? Mnajua mwaka wa 2002 Mwai Kibaki aliposhikana na kijana Wamalwa, serikali ilipatikana haikupatikana? Kazi ilifanyika haikufanyika? Sasa tukishikana na nyinyi tunaweza kujikuna. Tushikane tusishikane?
Sisi Waluhya tukwangi waoga ama namna gani? Ama tumeanza kuwa waoga? Nyinyi mnakuwa waoga? Na hatuwezi kubali mtu atoke nje akuja tupangie siasa hapa ama namna gani? Hatutaki miradi ya siasa katika Western. Tuko pamoja watu wetu. Wale watu ambao walinunua Mumias, wakanunua Nzoia, wakanunua Pan Paper, tunawapatia ilani kwamba tukipata uongozi tunawafukuza ama namna gani?
Tuko hapa kwa sababu tunataka kuhakikishia hivi. Tunataka kurekebisha shida zilizoko katika taifa letu tukufu la Kenya. Haya mambo ambayo mnaambiwa hapa eti factory zetu zimeuzwa and so on. Kwa nini tusijue hadharani ni akina nani wamezinunua? Waweke hao makaratasi hadharani tujue directors ni akina nani. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo wakubwa wanachukua mali ya wananchi, wanajifanya kupitia kwa wale watu wengine huko nyuma, wanaleta shida hapa. Mtakubali hiyo?
Mali yetu lazima tutairudisha, sisi hatutaki ujinga ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu. Harambee! Harambee! Sisi tumesema mambo ya abduction iishe, si ndio? Mambo ya mauaji, wananchi wapewe nafasi ya kuongea na kukosoa serikali bila uoga, si ndio?
Vile mnaona timu hii, hii ndio timu ambayo inaenda kuokoa Kenya.
Na niseme hivi, ndio tuweze kumaliza mambo hii ya kutishatisha watu, mambo ya kushika na kuua vijana wetu. Na Ruto must, Ruto must.
Na huyu Kasongo anatutumia maspies kila siku ajaribu kutugawanisha, lakini tumeerevuka. Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Kakamega aende asiende? Wacha nione watu ya Kakamega anasema aende, aende, aende. Hapo mbele tutatoa kiongozi wa kupambana na Kasongo.
Tunataka kurekebisha shida zilizoko katika taifa letu tukufu la Kenya.
Anaanza kusema mnataka niende wapi? Tutamuonyesha njia ya kutoka. Njia mbili, ukiona the country has lost confidence in you, you have the option of resigning. Wewe na serikali yako, ikiwa hii ni Kakamega, Ruto, wewe na Kindiki na serikali yote mjiondoe. Tume ya kusimamia uchaguzi itakuja hivi karibuni, Wakenya wachague serikali ambao wanaenda inawasaidia.
Kakamega msemaje? Western.